SafariYangu hii leo inatuelekeza katika mtaa wa Dzitsoni Chonyi, kaunti ya Kilifi, ambapo hapa tunamtembelea Harmaton ambaye hawezi kuinuka kwenye kitanda chake kutokana na tatizo la uti wa mgongo ambao uliathirika baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani iliyoua zaidi ya watu 24. Ajali hii ilitokea katika barabara ya Wundanyi kuelekea Mwatate, ajali ambayo imesalia kumbukumbu kwa Harmaton. Kabla ya kumtembelea mwenyeji wetu Chonyi, mwanzo tunamchukulia zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu NabiiOjay wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Karibu katika SafariYangu. Harmaton ni mzaliwa wa Chonyi Dzitsoni, kaunti ya Kilifi, na alizaliwa akiwa mzima kama mimi na wewe.
Kwa majina ninaitwa Harmaton Yawa Nyale, ni mzaliwa wa Kilifi County. Sehemu nyingine inaitwa Dzitsoni. Mimi ni Mchonyi, babangu anaitwa Nyale, mamangu anaitwa Nyadzua. Nilizaliwa tu nikiwa mzima, viungo vyangu, nikaishi, nikasoma, nikamaliza masomo yangu. Nilipomaliza masomo yangu, nikaenda kujitafutia Mombasa, kaanza maisha kule. Kuanza maisha nikaoa bibi yangu naitwa Margaret, kajaliwa na watoto watatu. Baadaye nikaenda kakuja nikaokoka kuwa mtu mwingine wa ulimwengu, lakini ikafika mahali nikajua kunaye Mungu aishia, mimi sijajizaa mwenyewe, nimezaliwa na Mungu. Ikabidi nimwishie Mungu, kapokea wokovu, kawa nashiriki kanisa lengine inaitwa Christian Faith Fellowship, yale maeneo ya Likoni, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nikiishi kule Likoni. Sehemu nyingine inaitwa Nairobi area, nikishiriki huko. Sehemu nyingine inaitwa Vijiweni, hiyo kanisa nilikuwa nashiriki ilikuwa huko. Kakuja kipindi kifupi, kuna mshirika wetu akakuja kakufa. Alikuwa kijana wa Kitaita. Yule kijana alikuwa anahudumu vizuri pale kanisani, alikuwa chamani wa vijana. Alikuwa anafanya mambo mengi sana kumtumikia Mungu, alikuwa amejitolea kumtumikia Mungu.
Baada ya kijana huyu kufariki, Harmaton pamoja na washirika na waombolezaji wenzake walipanga safari kuelekea Taita kumsindikiza mwenzao.
Sasa yule kijana alivyokuja kufa, alikufa kifo cha kutatanisha, lakini tukasema tu kila kitu ni Mungu, Mungu ana mipango yake. Amemaliza safari yake. Tukaandaa mazishi, tukapeleka kule Taita, sehemu zingine zinaitwa Migaboni. Hiyo tarehe ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 4. Tukaenda kumzika kule, ilikuwa siku ya Jumamosi. Tulipokuwa tunarudi, tunafika sehemu nyingine hapo kuna mlima mkubwa sana, ilikuwa masaa saa 2 usiku tukirudi Mombasa.
Sasa nafika hapo kwa huo mlima unaitwa Josa. Hapo mahali gari ikajaanguka. Ile gari ilikuwa imebeba watu kama 32. Wengi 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 walikufa. Wengi walikufa zaidi ya watu 20. Lakini maajabu ni kwamba Mungu akanihifadhi hai.
Watu 13 walifariki papo hapo na wengine 11 wakafariki wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali.
Nilivyotolewa pale nikapelekwa hospitali ya rufaa ya pale Voi. Nikakaa pale usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Jaribu kupimwa pale huku na huku, nikapigwa mapicha huku na huku, lakini hali hazikuwa nzuri. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nimeumia wapi. Baadaye nikafanyiwa transfer pale, nikaletwa Makadara Coast General Mombasa. Pale nikaingia Jumapili hiyo tarehe 16, nikaanza kuhudumiwa pale, nikahudumiwa pale, nikapigwa picha huku na huku. Ndo majibu yalivyotoka ikasemekana kuwa nimevunjika mti wa mgongo, hiyo yani spine injury. Sasa ikanilazimisha kuwa sasa siwezi hata kutembea, siwezi kuinuka, siwezi kufanya lolote. Choo ni hapa, cha mbele na nyuma, nifanya kusaidiwa tu, ni msaada nasaidiwa tu.
Ajali hii ilimwacha Harmaton akiwa amevunjika uti wa mgongo na akawa hawezi kutembea au kufanya kitu chochote.
Kwa hivyo maisha yangu sasa imebidi yamebadilika, mtu wa kufanya kusaidiwa kwa kila kitu. Lakini hata hivyo ninatumaini kwa sababu Mungu anasema anaweza, hakuna linalomshinda. Ni kumshukuru Mungu tu kwa sababu hata kule nilikopata ajali nilikuwa sijaenda disco, ni kwa sababu ya ushirika, ni kwa sababu ya wokovu, ndo maana ukanipeleka kule.
Harmaton alikuwa awekwe chuma katika sehemu ambapo aliumia, operesheni ambayo ilikuwa ifanyike kabla ya muda wa saa 72 baada ya ajali, ila kwa sababu ya ukosefu wa pesa operesheni hiyo haikufanyika.
Walivyo, kwa sababu sasa hao walivyokuwa wanajaribu matibabu walijaribu matibabu, ikafika wakati wakasema kuwa nilikuwa nifanyiwe operation. Sasa baada ya kuwa nifanyiwe operation, ikawa kuna hiyo pesa ambayo inatakikana ni inunuliwe ile chuma ambayo itawekwa katika mgongo, ilikuwa inahitaji pesa taslimu 140,000. Baada ya kuwa sasa hiyo pesa inatafutwa kule nyumbani ili iletwe ije inunuliwe kile chuma, pesa ikafika kweli, ikakuja kuchelewa, na ile operation ilikuwa nifanyiwe after 72 hours baada ya hiyo ajali. Sasa ikabidi sasa pesa ilivyopatikana, ikawa muda wa kufanya operation umepita, ndo daktari wangu na sajari wangu akakuja akasema, ewe sasa itabidi usifanyie operation because wakati wa kufanya operation umepita, kwa sababu hapo mahali kumeumia sana, na tukisema tunafanyia upasuaji tutazidi kuharibu zaidi.
Kuanzia hapo Harmaton akaagizwa tu kuwa akienda kuangaliwa na daktari hospitalini, ila akaambiwa kufanyiwa operesheni ingehatarisha maisha yake zaidi.
Sasa ikawa sina budi, sasa akasema itabidi sasa ni Mungu, tumwachie Mungu, kisha basi utafunguliwa kliniki hapa, utakuwa unapewa date za kuja kliniki kuangaliwa. So nikawa sasa sina budi, ikabidi nimshukuru Mungu kwa sababu nikawahoji hata daktari, nikamwambia sasa daktari, operation umesema haiwezekani, na mimi sasa nitakaaje? Kutakuwa vipi sasa katika hii hali yangu ambayo nimekuwa? Daktari akaniambia kuwa wewe sasa tukifanya operation, tukilazimisha kufanyia operation, tunaweza haribu zaidi. Tunaweza haribu zaidi, ushindwe mpaka na hata kutembea, ushindwe hata weza baki tu hivyo hivyo. Najua hata kufanya operation pia ni Mungu. Huwa tunafanya operation lakini tunamtegemea Mungu. So na kwa sababu sasa hii hali yako imekuwa hivi, acha uombe Mungu hivyo, Mungu atakusaidia. Nikawa sina budi nikakubaliana nayo mambo, maneno ya daktari, Lakini nikamwita Mungu tu, nikamwambia Mungu, Mungu wewe unayo operation yako. Hawa ni wanadamu tu, hawa ni wanadamu wapatiayo maarifa, lakini operation wewe ndo una siri ya hii mifupa yangu, na ninaamini ya kwamba wewe unaweza kuregesha mifupa kama Ezekiel amenenea mifupa katika bonde la mifupa, na mifupa ikajiregesha na ikajiregesha nyama na ikanena jambo. Sembuse mimi. Kwa hivyo mimi ninashukuru Mungu ni kwa hali hii, na nyinyi ambao mko wazima wa viungo huko nje, ninawaambia mtu asichezee mwili wake.
Harmaton alikuwa tu anaenda hospitalini kwa ukaguzi wa daktari, ila akafika muda akalemewa.
Sasa nilikuwa nikienda kule hospitalini wananipatia dates ya kuenda tena. Ikakuja kipindi sasa, kwa sababu sasa mimi siwezi kaa gari ya kawaida, ni ambulance. Ambulance ndio ije nichukue kwa nyumba, ikinipeleka Makadara, ikiniregesha. Ni pesa. Ilikuwa ambulance ikinitoa Likoni mpaka kule Makadara kuniregesha ni 10,000. Ikafika kipindi sasa ikawa pesa imekata, juu hata babangu aliniuzia mpaka shamba. Nimespend karibu 600,000. Kafika kiwango sasa pesa imekata, sasa sina otherwise. Ni pale hata pesa za therapy pia nazo ninakosa. Sasa ikawa sasa wale ambao walikuwa wakinisimamia makazini zangu nakuja pale kuniangalia tu. Sasa kuna kipindi kirefu sijaenda, sijarudi kliniki juu ya pesa za kunibeba, transport ya kunipeleka kufanyiwa kliniki na check up na kurudi.
Baada ya ajali hii, maisha ya Harmaton yalibadilika kabisa.
Baada ya hiyo ajali sasa maisha yakabadilika juu sasa ni hivi hii hali ambayo niko nayo, tegemea ndugu zangu wanisaidie juu siwezi kufanya lolote kabisa. Tegemea bibi yangu ndo ananisaidia kuniosha, kunifanyia kila kitu. Maisha yananibadilikia. Yaani in short ni mtu ambaye sasa ninategemea, nikimngoja Mungu akitenda miujiza ya uponyaji.
Harmaton amebaki tu na tumaini kwamba ipo siku atatembea.
So sijuti kwa sababu Mungu ndo ana sababu na mimi. Hata angekuwa Mungu pengine hana sababu na mimi, pia mimi ningekufa kama wale wengine, lakini kwa sababu nilikuwa sijamaliza kazi yake, Mungu amenihifadhi hai. Na baada ya Mungu kunihifadhi hai, sina budi kumtumikia yeye mpaka siku ya mwisho.
Harmaton hajaenda hospitalini kwa ukaguzi kutokana na ukosefu wa fedha.
Saa hii nilikuwa niende mwezi wa 9 tarehe 28, sikuenda mwaka jana, mpaka saa hii sijaenda because of money. Sijaenda. Kwa hivyo inamaanisha hata hapa kama pesa imepatikana, kule mtu akitoka akaenda omba hiyo date ya kuwa anaweza rudi kwa kliniki kule kuangaliwa kama kupigwa picha kama hapo kunaendelea vipi na mwili unaendelea vipi, naweza enda hata kama pesa imepatikana sasa na gari ndogo kule na tena niregeshe. Hapa sasa niseme pengine kutoka huku mpaka huku kwenda na kurudi, pengine watachukua hiyo 8,000 au 10,000 kwa sababu ni gari ndogo. Lakini tuseme ambulance, pengine ambulance inaweza chukua more than that cash. Lakini hizi gari ndogo za private, hizi taxi, inaweza chukua 80,000 hata 7,000, almost hiyo pesa. Naweza enda na nikarudi kupigwa picha, niangaliwe hapo jinsi palivyo, kunaendelea vipi, kunapona vipi, na hata waone hata miguu pia nayo jinsi ilivyo, kama inaendelea vipi.
Harmaton anasema maisha yake yamekuwa ni ya maumivu tu.
Mimi ni mtu wa maumivu tu kila wakati, kama mwili wote umekufa ganzi kuanzia, unajua hizo diski ambazo zilivunjika hapa direction na hapa. Sasa kuanzia hapa kurudi chini hivi kote kumekufa ganzi kote, yani nerves hazifai, zimekufa. Yani sasa siwezi sumbisha hata, yani hata mguu kukunja siwezi, yani nafanya kufikiria nina mguu, hata mguu mtu akakata kaenda nao anaenda nao. Sifeel, yani hakuna sensa, hakuna chochote. Lakini kiguswa sasa nasikia hapo nimeguswa, kitambo nilikuwa sisikii. Lakini miguu hiyo vidole kuchezesha hivi siwezi, kiambiwa kunja mguu, yani siwezi chochote kabisa. Na hata nikifinywa sisikii. Lakini kuguswa nasikia. Ile monitor ndio ilipotea kabisa.
Lakini sasa nikiguswa nasikia sehemu, si kote, lakini kuna sehemu nikiguswa na sense. Nasikia mtu amenigusa huko. Sisikii kabisa ile alikuwa kule kuumia. Pengine kuna unaweza finywa ukaumia au nimechomwa na moto na sijua ile connection ya huku ndo hamna, imepotea. Lakini nikiguswa nasikia. Lakini ile connection ya kusema mguu kunja, hebu inua mguu, fanya hivi, yale mawasiliano na akili ndo ilienda.
Madaktari walimshauri Harmaton awe akifanyiwa therapy za mara kwa mara.
Wale madaktari walisema atafutwe mtu wa therapy au ananifanyia hiyo massage every day, anakuja hata akikosa siku moja anakuja ananifanyia, kwa sababu hiyo sasa ndio imerudi, hiyo ndio kama dawa yangu ya hiyo ndio itanisaidia hii mifupa isikunjane, kwa sababu hapo kama kunaendelea kupona huku nao mwili hii mifupa iwe inafanyiwa mazoezi, isije kagandama hivi nikabaki hivyo hivyo. Sasa ikawa imefika kiwango nimepona, lakini sasa huku kumeharibika. Hivyo ndo madaktari walisema. Hasa unakuta pia hao madaktari wa therapy pia nao ni ghali. Mtu kama nilivyokuwa niko kule Likoni, alikuwa yule daktari akinifanyia hivyo ni 1000, akitoka ni 1000, akitoka ni 1000. Sasa ikafika kiwango pesa imekata. Sasa hii ni mamangu tu venye yuko jinsi ambavyo yuko, yeye ndo aniguse kidogo, na huyu ndugu yangu hawajajua kitu hawa. Mamangu ndo kwa sababu nimekaa naye kutoka kule, aliona yule daktari jinsi anavyofanya, sana anafanya kidogo, naye amechoka, hana nguvu, hawezi fanya mpaka asikie nimesikia amefanya, ni kugusa tu kidogo. So ni msaada nahitaji. Hata ingekuwa kuna pesa, ingekuwa pengine labda kuna daktari angetafutwa, akuja kaa hapa, akawa sasa anafanya hiyo therapy.
Maisha kwa Harmaton hayajakuwa rahisi kabisa.
Kwa saa hii wakati mwingine maumivu wa makali kabisa mpaka niwe siwezi. Kwa mfano nikikalishwa pengine kwa wheelchair hivyo na kuna kisunzi inanishika mpaka naweza ona roho inatoka. Sasa huwa sana sana nahitaji madawa ya maumivu. Kuna dawa zingine za nerves ambazo nilikuwa nikitumia lakini zilikuwa ghali sana. Hapo time ndo naanza kutoka kule Makadara nikaandikiwa hizo dawa. Lakini kwa sababu pesa zilikuweko nilikuwa nanunuliwa. So zilikuwa ni 7,000 hizo tembe 30. Tembe 30 nilikuwa zinanunuliwa kwa 7,000. Sasa nikawa nanunuliwa hizo nikitumia. Sasa nilivyokuwa nikitumia hizo kidogo nilikuwa nasikia hizo nerves pia hazina, sisikii ile ganzi nyingi na ile moto mwingi. Lakini sasa venye nimekosa kwa muda mrefu, hiyo ganzi ni nyingi 24/7 pamoja na hiyo baridi kali. Ya, sasa mimi ninachohitaji sasa ni kuhitaji tu sana sana kitu muhimu hiyo therapy. Hiyo therapy ndo ni kitu ambacho madaktari wanasema hiyo siwezi kosa, hiyo iwe kama dose, na hiyo ni pesa zinahitajika.
Harmaton hawezi kukaa kwa wheelchair zaidi ya saa 3.
Kutoka kwenda kwa wheelchair ni kuinuliwa, nitayarishwe, nivishwe panti pengine, nivishwe, nifungwe belti, nibebwe, niwekwe kwa wheelchair. Basi haya, kama ni kukaa kwa wheelchair for some hours, 1 hour, 2 hour kama imewezekana, alafu niinuliwe tena niregeshwe kwa kitanda. Siwezi kukaa more than 3 hours. Yeah. Sometimes naweza kaa kama 2 hours and a half. Sometimes wakati mwingine hata naweza kaa hata 1 hour tayari kasikia hali sio hali, nasikia kama kuvomit, nasikia kama kisunzi hivi inanipeleka speed, ndio nasema niinuliwe niregeshwe tayari. Sasa kijafika hapa ni kulazwa, haya nipumzike hivyo. Kukula kwenyewe nakula hivi kulala. Jinsi nilivyo nakula hivi kulala.
Huu ndio wito wake Harmaton.
Watu ambao wako kule nje, kwa sababu mambo kama haya wanga mwanadamu yatarajii, yanatokea tu. Mimi nilikuwa mzima, natafutia watoto wangu, natafutia mke wangu. Nimeishi maisha nikiwa viungo vyangu viko salama vyote. Sasa imefika kipindi nimekuwa namna hii. Kuna msemo wa Kiswahili unasema hujafa hujaumbika. So wale ambao wako kule nje ambao ni wazima, yoyote mwenye Mungu atamgusa, ambaye atasema anaweza nisaidia, Aweza nisaidia na chochote kile ambacho Mungu atakuwa amemfunulia nisaidie nacho, ni pesa, ni vitu vya chakula, ni nini, because mimi niko hivi kitambo Mungu aniregeshee uwezo wa kutoka na kutafuta, anajua yeye kile kipindi nitakachokaa hapa. So ndugu zangu, kitu ambacho nawaachia kule nje, mkisikia sauti yangu hii nikiongea, mimi ni baba ya watoto watatu, Fredi, Quinta, Biasha. Hao watoto nimewazaa, mmoja uko form 4, mmoja uko form 2, mmoja uko class 8 junior secondary school. Hao wote wananihitaji mimi kama mzazi, nahitaji msaada. Pia mimi nahitaji msaada wa matibabu, kukula. Wazazi wangu ni hao ambao tayari wamechoka, pia si watu ambao pia nao hawana kazi. So ndugu zangu, ninawaomba mnisaidie, yoyote yule ambaye atajisikia, ambaye ataona hii hali, pia mimi sikupenda kwangu, lakini najua siku moja Mungu atanisaidia na nitasimama kwa mara nyingine tena, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. So na pia ndugu zangu, nawaambia kuwa mtu ukiwa ni mzima wa viungo, jaribu kulinda mwili wako sana, jaribu sana sana mwanzo mtumikie Mungu ukiwa na viungo vyako vile vyote ambavyo Mungu amekuumba navyo. Halafu mahali popote uingiapo, tokapo, lalapo, uamkapo, mwanzo ile ukiamuka tu ni kwa huruma zake Mungu. Ukiamka asubuhi kabla hujatoka kwa nyumba yako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuniamsha salama. Kila hatua utakayoichukua, hakikisha unamwambia Mungu, be with me.
Timothy ni nduguye Harmaton.
Kwa majina ninaitwa Timothy Nyale Mwakalu. Mimi hapa ndio nyumbani, na hapa huwa kwa hivi sasa ambavyo yuko kwa kitanda, huwa ni kumuinua, kumweka kwa wheelchair na kumtoa kama ni nje kule kupata baridi ya nje, na kumregesha ndani, kumuinua kwa wheelchair, kumweka kwa kitanda, na hata chakula chenyewe huwa tunampatia kwa kitanda, anakula. Kukaa huwa ni shida, na kama kum, mtu kumsaidia, tunaomba mwenye huruma ya kusaidia kama mtu kama huyu aliye kwa kitanda ambaye hawezi, kama ni pesa, kama ni chakula, tunahitaji msaada kama namna hiyo. Hata kama ni hospitali vile ambavyo pesa pia imekuja ikakwama, angalau aende kwa kliniki. Tunahitaji pia angalau mtu kujitolea, pia anaweza kujitolea angalau aende kupimwa bila anavyosikia, ajue kama tujue kama pale alipo ile maumivu anayosikia kutoka muda huo wote imefika kiwango gani, ama kama imeshikana.
Make mzazi pia husaidiana na jamaa zake kumhudumia Harmaton.
Kumubeba, kumuweka, akichoka akisema ashachoka, nimubebe, nimuweke, bibi yake yuko, ama yeye bibi yake ndiye nini, mimi kama msaidizi, kama ashaenda chukua kama nini kwenda angalia machakula vile, nimubebe, nimuweke. Basi hiyo ndio kibarua alichonacho huko.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na fadhali, lakini bado akali na changamoto ya pesa, afanyiwe masachi na mimi sina pesa. Kwa hivyo changamoto sana, hata yule mwenye masacha akiondoka hapa nataka pesa, atazipata wapi mimi? Na shamba ni hilo niliouza. Kwa hivyo mimi hata sina mengi, hata nikifikiria vile Tanasikia sijui mimi nifanye nini, lakini pia Mwenyezi Mungu ni mkubwa, atamwondoa. Kwa hivyo mimi hata sina mengi ya kuzungumza. Changamoto ni hivyo, sina kitu, na huyo nataka kufanyiwa uponyaji.
Baadaye tulimwachia Harmaton msaada wetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu NabiiOjay.
Mchungaji OJ, Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru, nimepokea wageni, mtumishi Mandi pamoja na rafiki yetu fundi wa mitambo cameraman David. Nimewashukuru, nimewapokea, wamepokelewa na hata wazazi wangu na ndugu zangu na hata watoto wetu. Nimeshukuru sana, wameniletea ujumbe, Injili ya Yesu na ushirikiano. Nimetamani sana kukuona pia OJ, lakini kwa sababu ya zisizoepukana sija kuona hapa. Asante, najua next time we will be together. So be blessed. Nimepokea zawadi yako, acha Mungu akubariki, akuinue, akuzidishie pale mahali umepungukiwa. Mungu najua utapungukiwa, kwa Mungu hakuna kupungukiwa. Barikiwe sana mtumishi. Siku moja mkija nyote, Mandi amejua hapa nyumbani, ninajua hata mtanifanya organization ya wheelchair na hata mambo mengine. Nitashukuru pia. Mchungaji, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana mchungaji, ulituma watu wako wamefika na tukapata zawadi ya kutosha, na alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu zidi kukupa riziki na moyo huo huo ulionao. Mimi sina mengi, na tamani uje tuje tuonane, nikujue na mimi nijue. Kwa jina mimi naitwa Nyale Mwakalu, niko hapa Dzitsoni, mzaliwa wa hapa Chonyi Dzitsoni. Kwa hivyo nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akupe heko sana, asante.
Mimi jina langu naitwa Nyadhua Gambo Majuto. Nina shukurani sana kwa ule mzigo nilioletewa hapa ni watoto wangu. Nina shukurani kubwa sana. Mungu kubariki, uzidi kukupa mema, mambo mema. Sina mengi mchungaji, hayo machache. Mwenyezi Mungu awabariki.
Baadaye Harmaton alituombea baraka tukiondoka.
Baba Mungu wangu, muumba mbingu na nchi, mfalme, Bwana wa majeshi, asante, asante, asante na kuregeshea sifa na shukurani, maana umetenda. Tazama Mungu wangu, na kushukuru kwa kuwalinda wageni kutoka zile sehemu za Mombasa mpaka wamefika mahali hapa Dzitsoni Chonyi kwa ajili ya kuja kuniona, kunitia moyo, kunitia nguvu na hata pia kunisaidia na jambo hili na lile. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu si kwa nguvu zao na uweza wao, ila kwa sababu ya nguvu zako na neema yako na uweza wako. Ndio umewalinda njiani kwa kila hali, kila aina ya vizuizi vyote vya pepo umewalinda navyo mpaka wamefika salama. Sifa na shukrani na kuregeshea. Asante kwa mazungumzo ambayo tumekuwa nayo hapa. Nimeona amani, nimeona furaha, nimeona upendo. Tazama je Mungu wangu shena kutawala, ni kwa neema yako, ni kwa nguvu zako. Ninakushukuru chochote ambacho wamekitenda mahali hapa, chochote ambacho wamekuja hapa nacho hapa Jehova, ikawe baraka kwako Jehova. Tunakuregeshea sifa na shukurani. Wabarikiwe watumishi wako, ukazidi kuwapa kibali, ukawaongoze wewe kwa njia zako takatifu. Zaidi ya yote, Roho wako wa kweli, Roho wako akawe pamoja nao, usiwaache kamwe Jehova, ukawajazie pale mahali walipopungukiwa. Hoja za mioyo yao na matamanio ya mioyo yao unaijua wewe Jehova. Wewe ni Mungu ambaye Jehova unajua mioyo ya wanadamu Jehova. Ninakushukuru kwa kile ambacho wamekifanya hapa, kile ambacho wamekitenda hapa. Ukainuliwe, ukabarikiwe, ukaregeshewe sifa, maana ni wewe ndio unastahili Jehova. Tazama hata mtumishi wako Jehova NabiiOjay Hakupata nafasi hii Jehova, lakini unajua Jehova ni kwa sababu gani. Mahali alipo Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti, mulinde, ukamtie nguvu, ukamfunika, ukamlinde na kila jambo Jehova, ukampiganie, ukamshindanie, ukamweke salama Jehova, ukampatie siku nyingi za kuishi hapa duniani. Tumepokea Jehova kile ambacho amekituma Jehova. Najua ametuma neno lako, ametuma hata kile chengine Jehova cha msaada Jehova. Baba mbinguni ushe na kutawala, mfalme wa amani, Bwana majeshi. Hata wageni hawa wanapoondoka hapa hapa Jehova, wakaondoke kwa furaha. Tumefurahi, tumekutana nao Jehova, tulikuwa tujuani katika kimwili, tumejuana, tulikuwa tunaongea katika vyombo vya mawasiliano, lakini kwa sababu ya nguvu zako na uweza wako umekamilisha siku ya leo Jehova. Tunakuregeshea sifa na shukurani. Mipango yote ya shetani ambayo ataenda kuipinga sasa tunaikataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata waondokapo mahali hapo, warudipo kule Mombasa, sifa na shukrani, afikapo salama, sifa na shukurani tutakuregeshea wewe mwana wa Mungu, utakuwa mwaminifu. Wakajipange tena Jehova, ukawatie nguvu, ukawatie moyo Jehova, ukafungue milango ya fedha Jehova, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Watu wajitokeze Jehova, wakaongee na watu wako Jehova. Chochote hali yoyote Jehova itakayotokea Jehova, tazama wakawe msaada kwetu Jehova, wakatusaidie Jehova watu wale na wale Jehova, maana wewe Mungu unaweza. Najua kwako hakuna lisilowezekana, maana wewe Mungu ndiye ambaye umefanya hali hii kwa sababu jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe, utukufu wako ukajulikane Jehova. Ninasema ni asante Jehova. Wafikapo Mombasa Jehova kwa salama Jehova, sifa shukrani utarejeshewa wewe. Kawalinde njiani Jehova, kawafunike na damu ya mwanao Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti. Tunakataa maroho mwagikaji wa damu, nakataa maroho ya ajali. Wafikapo kule Jehova kwa ni wazima, tutakuregeshea sifa na shukurani, maana unaweza. Katika jina lako kuu tunaomba na hata kushukuru. Amen.
Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia Harmaton afueni ya haraka. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.